Baada ya Bwana Kaaya kupigwa risasi baada ya kuanguka chini, ndo kuna brother tulikuwa naye hapo, ndo hapo tukamuokota tukampakia kwenye pikipiki na kumpeleka hospitali.
Walter Kaaya ambaye ni meneja wa shamba maarufu la Yese lililopo katika kata ya Robosaiti wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara anadaiwa kupigwa risasi na Paulo Sepikeki Kutatu, mkazi wa kijiji cha Langai katika shamba hilo, wakati akizuia mifugo isifanye uharibifu wa mazao. Wakati Walter Kaaya akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya KCMC iliyopo Moshi mkoani Kilimanjaro, jeshi la polisi linaendelea kumtafuta mtuhumiwa huyo ambaye anadaiwa kukimbia baada ya kufanya tukio hilo. Jamali Hasini, shuhuda aliyekuwa na mhanga wa tukio hilo, amesema baada ya mtuhumiwa huyo kufyatua risasi na kumuumiza, walimchukua na kumpakiza kwenye pikipiki na kumkimbiza hospitali.
Naitwa Jamali Yasini, jina maarufu Alikuku. Siku ya tukio tulikuwa tuko hapa, nilikuwa nimeshuka kidogo kwa jirani yangu huku, nikawa sana napandisha kempu huku, naona ng'ombe wanatoka huku kempu kwetu wakawa wanashuka wanaelekea wanashuka huku shambani huku. Baada ya hapo ndo nikaja nikamuita Bwana Kaaya, nikamwambia kuna ng'ombe wako huku shambani wanafanya uharibifu. Ndo tukatoka naye hapa tukiwa na usafiri wa pikipiki. Tulivyofika tukatoa ng'ombe wakawa wameshaingia kwenye shamba lingine la mahindi, baada ya kutoka hapo wakawa wanakula maharage. Tukaanza kuwaswaga. Kuwaswaga tunawavusha kwenye korongo. Kuna huyo mchungi alikuwa anachunga hao ng'ombe, akatokea akawa anaswaga hao ng'ombe kuwarudisha kwamba tusiondoke nao. Ile kuwazuia mwenye ng'ombe huyo Bwana Kutatu akatokea hapo akawa yuko na bastola. Baada ya bastola hakuuliza swali lolote, na hapo hapo ndo kumshuti Bwana Kaaya. Alivyomshuti akaswaga ng'ombe zake akaondoka nao. Baadaye anasema kwa nini, baada ya kuswaga ng'ombe huko anaondoka akawa anaongea maneno anasema kwa nini mnapigia ng'ombe zangu kelele na pikipiki. Baada ya Bwana Kaaya kupigwa risasi baada ya kuanguka chini, ndo kuna brother tulikuwa naye hapo, ndo hapo tukamuokota tukampakia kwenye pikipiki na kumpeleka hospitali.
Jina naitwa Muktari Diomed Peter, ndo kama msimamizi wa hii shamba hapa. Siku ya tukio nilipigiwa simu, nilikuwa niko mjini Arusha, nikaambiwa kuna ng'ombe wameingia shambani, wamefanya uharibifu, lakini hao ng'ombe ni ng'ombe ambao walikuwa wakiingia mara kwa mara na wanatambulika. Baada ya kuambiwa chata ya hiyo ng'ombe, ng'ombe walikuwa na chata ya KS ambayo mmiliki wao ni jamaa mmoja anaitwa Kutatu, ni ndugu yake na diwani, mdogo wake na diwani, diwani wa Langai. Nikamtafuta Kutatu akawa hapatikani, nikamtafuta kaka yake ambaye ni diwani akupokea simu, nikawatumia namba vijana waliokuwa shambani kwamba mpigieni huyo mwenye ng'ombe aje, lakini wakati huo ng'ombe inabidi mwazuie, mwaweke kwenye sehemu ambayo ni salama, mwatoe shambani. Kwa wakati hayo yanafanyika, nikaambiwa tayari mwenye ng'ombe amefika na ameweza kumzuru huyo mtu ambaye alikuwa shambani ambaye ni Walter Kaaya. Tungeomba kwa kweli waweze kutatua huu mgogoro kwenye hii shamba la Yese, maana hivi tunavyoongea, mimi kama msimamizi hapa shambani, usalama wangu ni mdogo, nishatishiwa kuuliwa na hao wafugaji. Kwa hiyo hivi tunakaa, lakini sina amani na hizi kazi ambazo tunafanya za kulima. Kwa hiyo tunaomba kilimo ndo uti wa mgongo wa uchumi wa hii nchi. Kwa hiyo tunaomba chonde chonde serikali. Naibu waziri alikuja hapa nyuma, kipindi hicho akiwa Mheshimiwa Ridhiwani, alikuja pamoja na mkuu wa mkoa Makongoro na mkuu wa wilaya na viongozi wengine wa kiserikali walikuja kwa ajili ya kutatua huu mgogoro. Lakini hii ni swala ambalo linajirudia. Sasa tunaomba serikali, waziri wa ardhi aingilie kati hili swala. Sisi wakulima maisha yetu ni hatari sana kwa ajili ya kuzuia mifugo, na chanzo kikubwa ni kwamba sisi tunazuia mifugo isiingie shambani kufanya uharibifu, ndio maana maisha yetu yanakuwa hatarini.
Majina naitwa Priska Yese, ni mtoto wa marehemu Yese ambaye ni mmiliki wa shamba hili lililotokea tukio la kupigwa risasi kwa Bwana Kaaya. Matukio kama haya ni mengi Mifugo ya wafugaji wanakuwa wanatusumbua sana na ng'ombe. Tunakuwa tunaripoti mara kwa mara kituoni kwa polisi kwamba mifugo imevamiwa shambani, lakini hawaelewi, hawasikii. Inakuwa ikijirudia mara kwa mara. Kaaya ambaye ni meneja wa shamba alikuja kwa ajili ya kutembelea shambani. Serikali tunaomba itusaidie huu mgogoro wa kwenye shamba la Yese uishe sasa, maana hapa tunapoelekea ni pagumu zaidi. Maana mtu amejeruhiwa, hali yake bado sio nzuri, na mpaka sasa hivi hajapatikana. Huyu aliyofanya tukio hajapatikana na anajulikana. Shamba hili lina ukubwa wa eka 3,000. Tunalima alizeti, tunalima mazao yote, tunalima hapa shambani kiujumla. Maharage. Shamba liko Ngage, wilaya Simanjiro.
Mkuu wa wilaya ya Simanjiro Selemani Serera amekiri kufahamu tukio hilo, huku akisema jeshi la polisi linaendelea kumtafuta.
Sasa yule mtuhumiwa baada ya lile tukio alikuwa amekimbia. Kwa hiyo nikawa nimeagiza polisi waendelee kutafuta, na walikuwa wako kwenye jitihada ya kuendelea kumsaka, kwa sababu pale nyumbani kwake hakuwepo, yani alitoweka, na kwenye familia pale sehemu ya boma lake au wake zake nao walikuwa wameondoka, wametoweka. Kwa hiyo bado polisi mpaka jana walikuwa wanaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba wanamkamata mtuhumiwa.
Ripoti za Ayo TV pamoja na Millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka mkoani Manyara. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.